Mwa. Unajua Mungu alivyoumba watu, kuna watu kila mtu kampa kazi yake. Nyamonge wameandaa kitu kikubwa ambacho walemavu hawajasaulika, lakini wamesaulika kimichezo. Sasa Mungu kaamua kumpa kibali Nyamonge, nendeni duniani ukaandae tamasha la boro, watu waende wakafurahi na wenyewe waenjoy. Wapigeni makofi kwa Nyamonge. Ladies and gentlemen, ndugu waandishi wa habari, Nyamonge tarehe 8 Mwembe Yanga, tarehe 8 watu watakuja kuona maajabu. Watu wanasemaga eti maajabu ya Musa. Watu waliona mpira wa kombe la dunia Messi na Mbappe, yale yalikuwa sio maajabu. Yaani sasa haya ni maajabu. Watu watakuja kuona walemavu wanapopiga pira, walemavu wa macho wanapiga pira, mseme kasipo wanaona a. Jamani, Nyamonge wameandaa tamasha kubwa tarehe 8, tarehe 8. Tarehe ngapi? 8. Mwezi wa ngapi? Wa 6. Mwembe Yanga. Tuje tukaangalie burudani. Mimi mwenyewe nitakuwepo, Bambo atakuwepo. Jamani, wazazi wenye watoto walemavu waleteni. Serikali yetu tukufu inayotuletea amani. Sio kama mnielewa, tutakokuwa tunaandaa ile tamasha na yenyewe naweka mkono. Kwa hiyo Nyamonge tunawashukuru sana kwa kuandaa tamasha. Na sio hivyo, mimi niongea na mkurugenzi kasemaje, vitu vingine siku visema, lakini mimi naropoka. Kuna vitu vingine kaviandaa lakini bado hajavitaja. Kwa mfano kama mashindano ya mabodaboda, pum pum, mashindano sio ya mbio, sio ila vitu vyote kashaviandaa, lakini kaanza na hili la walemavu. Watu jamani, maajabu ya Musa sio maajabu, maajabu ya tarehe 8 Mwembe Yanga. Jamani, sisi tunafurahi sana mkurugenzi, na uzidi kuwa na roho hivyo. Unajua una kibali cha Mungu. So hiyo so amri yako Nyamonge, hiyo sio amri yako. Umepewa kibali na Mungu cha kuja kuandaa mechi za walemavu. Yaani hiyo sio kazi yako. Ni kazi ya nani? Ya Mungu. Hata huyu Nyamonge atuambie ukweli, huku kwenye kuapa huku ana muhuri wa Mungu. Nendeni duniani ukaanzishe mpira wa walemavu. Jamani, mimi nitakuwa kwenye upande wa wapofu, wale vipofu wale.
Wewe
Nitakuwa mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kusema, ndugu waandishi wa habari, tunawapenda nyinyi, ndio mnakuza Tanzania, nyinyi ndio mnakuza watu wote maarufu, na mimi mmenikuza. Kila mwandishi wa habari hapa anavyoniona malengo yake yatimie, na nilikuwa naiomba serikali yetu tukufu, waandishi wa habari wape kipaumbele, nyinyi ndio kila kitu. Kama kuna mwandishi wa habari yoyote, hata kama na followers watatu, jamani, mheshimiwe, nyinyi ndio kila kitu. Kwa hiyo tarehe 8, narudia tena, tarehe 8, tarehe 8 mwezi wa 6, Mwembe Yanga, jitokezeni mapema. Furaha yote duniani, si mipira, si ya nini na nini, furaha kula, kuna furaha. Furaha ni tarehe 8, tarehe 8 Mwembe Yanga, mje muone vile walemavu wanapopiga mpira, wanakuzidi wewe mpaka huko ambapo mzima. Nasema asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nimemaliza. Mwa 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 mwa.
Umesema tu walemavu kakangu wa ukweli, waje pia kuona viziwi wanapocheza mziki.
Ya vizuri.
Mimi
Asante sana bwana, mimi nishukuru kwa ndugu zangu Nyamonge Sports Promotion, kwanza kuleta kujali hivi vitu hasa upande wa ndugu zetu walemavu, nao wa enjoy something like that. Sasa hivi wamekuja na promotion ambayo itakuwa inafanyika pale Mwembe Yanga tarehe 8 mwezi unaokuja, mwezi wa 6, mapema sana kuanzia saa 2. Watanzania jamani, ndio mambo tunavyokwenda kusaminiana. Sisi wote ni binadamu, sio zindiko. Tuna uwezo wa kufanya jambo lolote ile kama tunawezeshana, kama tunakumbukana. Kweli Nyamonge kwa hili nawapongeza sana. Walemavu watacheza michezo aina tatu na wanyongeza wanne walede kutoka watu tofauti tofauti ili kuongeza uloda. Na hii imekuja kwa sababu ya kwamba kuonesha kwamba kwa nini wengine wakae wamekaa tu bila sababu, wengine wanashughulika. Kama wengine huko nje wanaofanya, tunasaminiana. Leo hii ukiangalia kuna shule za viziwi, kuna shule za vipofu, kuna shule za walemavu wasioweza kutembea. Na leo na hapa sasa leo kuna basket ya wheelchair. Una stay down, unapiga basketball. Kitu kinatiko kumporodo kule njoo.
Mtu nini ukimwangalia haoni labda, lakini karusha kalengo. Ndio ufahari wetu. Kuna mpira wa miguu, kuna hiyo aliyosema bwana mkubwa nini ile volleyball. Unaona bwana. Na hiyo ni vitu ambavyo vipo na yeye wachezaji wakashaandaa. Lazima tukae kwa misimamo. Kwa hiyo nawakaribisha Watanzania wote jamani, karibuni tuje kuanzia tarehe 8 viwanja vya Mwembe Yanga kuanzia asubuhi mpaka saa 11. Tuje wote tusherekee jamani, hasa wale kwa maeneo ya jirani pale Temeke pale, sijui Tandika, sijui Mbagala, Ilala yenyewe, tujae jamani, tuwe nyomi. Nyamonge ameleta raha duniani. Kama hivyo ni special kabisa mchezo huu. Mimi mwenyewe nitakuwepo. Nitakuwepo. Ni shido. Nyamonge hakuna shido. Raha iwepo, watu wapate raha duniani. Wale ndugu zao ambao na walemavu wanahisi kidogo kama ana kipaji fulani hasa upande wa michezo, mruhusu aje. Usimweke ndani, usimfiche fiche, mlete ndani aje na yeye acheze, aplay party, apate jasho na yeye la uhakika kutoka mwilini mwake. Kwa hiyo binafsi mimi mwenzangu nimefurahi sana na nitakuwepo tarehe 8 Mwembe Yanga kuanzia asubuhi, tushirikiane wote na walemavu. Asante sana.
Unajua Mungu alivyoumba watu, kuna watu kila mtu kampa kazi yake. Nyamonge wameandaa kitu kikubwa ambacho walemavu hawajasaulika, lakini wamesaulika kimichezo. Sasa Mungu kaamua kumpa kibali Nyamonge, nendeni duniani ukaandae tamasha la bora, watu waende wakafurahi na wenyewe waenjoy. Wapigeni makofi kwa Nyamonge. Ladies and gentlemen, ndugu waandishi wa habari, Nyamonge tarehe 8 Mwembe Yanga, tarehe 8 watu watakuja kuona maajabu. Watu wanasema eti maajabu ya Musa. Watu waliona mpira wa kombe la dunia Messi na Mbappe, yale yalikuwa sio maajabu. Yaani sasa haya ni maajabu. Watu watakuja kuona walemavu wanapopiga pira, walemavu wa macho wanapiga pira, mseme kasibu wanaona a. Jamani, Nyamonge wameandaa tamasha kubwa tarehe 8, tarehe 8. Tarehe ngapi? 8. Mwezi wa ngapi? Wa 6. Mwembe Yanga. Tuje tukaangalie burudani. Mimi mwenyewe nitakuwepo, Bambo atakuwepo. Jamani, wazazi wenye watoto walemavu waleteni. Serikali yetu tukufu inayotuletea amani. Sio kama mnielewa, tutakokuwa tunaandaa ile tamasha na yenyewe naweka mkono. Kwa hiyo Nyamonge tunawashukuru sana kwa kuandaa tamasha. Na sio hivyo, mimi niongea na mkurugenzi kasemaje, vitu vingine si kuvisema, lakini mimi naropoka. Kuna vitu vingine kaviandaa lakini baada hajavitaja. Kwa mfano kama mashindano ya mabodaboda, pum pum, mashindano sio ya mbio, sio ila vitu vyote kashaviandaa, lakini kaanza na hili